Karibisha tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu ambayo tumekuwa tukiipata mara kwa mara, na leo naleta ujumbe kwako unaosema unayoyaweza usisubiri mwingine ayatende. Unayoyaweza usisubiri mwingine ayatende. Kitabu cha Ezra mlango wa 10 mstari wa kwanza na ule mstari wa 10. Mstari wa kwanza katika Ezra 10 inasema, basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu wao walikuwa wakilia sana. Mstari wa 10, mstari ule wa 4, Ezra 10:4 anasema, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Mtu wa Mungu, kuna mambo ambayo unayaweza, usije ukasubiri mwingine ayatende. Wako watu wengi sana wamekwama kwa sababu ya kusubiri wengine wayatende mambo ambayo wao wenyewe wangeweza kuyatenda. Na ungeweza kuona mtu fulani anafanya hilo jambo kwa kumtegemea. Yawezekana ni ndugu yako, ni rafiki yako, yawezekana ni bosi wako, wakati mwingine yawezekana ni wafanyakazi walioko chini yako, wakati mwingine ni mke wako au mume wako. Unaweza ukawa unasubiri atende. Lakini angalia, Ezra alisogea mbele za uso wa Mungu, akaomba, akalia, na kulikuwepo na wanaume na wanawake wamemkusanyikia. Lakini mwisho wa siku ule mstari wa 4 wanamwambia kwamba inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Wao wako pale, lakini wanamwambia Ezra, shughuli hii ya kuhusu wewe. Na pale mwishoni wanasema na sisi tuko pamoja nawe, uwe na moyo mkuu kaitende. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kabla ya wengine kufanya vinakuhusu wewe. Kuna mabadiliko unayohitaji, lakini hayo mabadiliko, mtu wa Mungu, yanakuhusu wewe. Unaweza ukainuka ukanyosha kidole kwa mtu mmoja na mwingine. Inawezekana ukaonyoshea, wakati mwingine kama raia unaweza ukaonyoshea vidole viongozi wako wa serikali, lakini wewe ungekuwa na nafasi ya kufanya. Inuka, inakuhusu wewe. Kila unaloweza kulifanya lifanye. Unaweza kusoma, soma. Unaweza kuhubiri, hubiri. Unaweza kuomba, omba. Unaweza kuimba, imba. Chochote unachoweza kukifanya, kifanye. So Mungu amekupa nguvu za kufanya vitu vingi sana. Wengi wamekwama kwa kusubiri wengine wafanye hivyo vitu. Hata kama ni kwa kiwango kidogo, anza kwa kiwango hicho kidogo. Hiyo shughuli inakuhusu wewe kwa kiwango hicho kidogo. Kwa uwezo wako huo mdogo. Usisubiri mpaka wengine wenye uwezo mkubwa wafanye. Unayoweza kufanya, usisubiri wengine wafanye. Na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.